Ombi langu ni kwamba kwa wanachama wote wasikubali mtu au kikundi cha watu wachache waharibu nini klabu. Klabu hii ni watu wa milioni, lakini kama ni kwa mtu mmoja au watu watano wanaimbisha klabu zima, kwa wale wote wale ni wahuni.
Nisikilize mimi, hakuna timu yoyote ama sehemu yoyote ambapo mashabiki ama wapenzi wa timu fulani hawapendi kabisa kuona timu yao ikifanya vizuri. Lengo ama nia ya mashabiki inakuwaga ni moja tu, kuweza kuona ama wanapendezewa wakiona timu yao inafanya vizuri zaidi kwenye mechi ama kwenye michuano mbalimbali ambayo wanakuwa wanaishiriki. Umesikia hapo ni sauti ya Dr. Mshindo Msolla hapo mwanzo kabisa, lakini nina full details, ndio maana nikakwambia ukae kwa kutulia. Kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuvizungumza Dr. Mshindo Msolla. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Kwa urahisi zaidi unaweza kusubscribe, baada ya hapo zitakufikia anytime kila siku na popote pale ambapo utakuwepo. Asante kama tayari umeshajiunga kwa kusubscribe, lakini pia ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine wa karibu yako. Na mimi niko tayari kabisa kuweza kukufahamisha mengi ambayo yanaendelea. Young Africans wakati huu nafikiri ndo wakati ambao wanahitaji kuweza kujituma ama kuweza kupambana zaidi kuweza kurejesha furaha ya mashabiki ama wanachama pamoja na wapenzi wa timu hiyo baada ya kupitia kipindi fulani ambacho timu hiyo ilikosa furaha kabisa, lakini pia masuala mbalimbali ambayo yalikuwa yakikabili timu hiyo ikiwemo masuala ya kifedha, lakini kwa sasa mambo ni mazuri kabisa kutokea ndani ya klabu ya Young Africans. Voice Kitaa TV inakukutanisha moja kwa moja na Dr. Mshindo Msolla ambaye yeye ndiye ana maelezo zaidi kwenye jambo ambalo atalizungumza kuhusiana na matokeo ambayo Yanga imekuwa ikiyapata kwenye mechi kadhaa ambazo zimepita. Dr. Msolla.
Kwanza niseme la kwanza ni kwamba nawashukuru wanayanga kwa kuja, lakini la pili ni kwamba timu inapokuwa haipati matokeo mazuri ni vyema tuongeze kwa pamoja baada ya kuwa na makundi na kusambaratika. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nimeonyesha kwa vitendo kwa aina ya kamati ambazo nilikuwa naziunda, hazikuangalia wewe alikuwa upande upi, wewe alikuwa upande upi. Na anakubali kwamba na anafurahi kwamba wale wote ambao walikuwa kila upande wakati wa kambi, wakati ule kampeni, wote wamekuja pamoja. Kwa hiyo ukiangalia ile kamati ambazo naziunda haziangalii walikuwa kambi gani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshaonyesha mfano kwamba tunataka kitu kimoja. Sasa masuala haya ya kutokuwa pamoja na yanayosema sio sahihi, ni kwamba mtu anashangaa siku hizi kwa sababu ya mtandao, mtu anarekodi anaituma, anarekodi kama ile clip ya jana. Sasa niwaambie tu wana Yanga, klabu inapopata pesa inakuwa na maeneo yake nini ya kipaumbele. Kwa mfano baada ya mechi ile ya Zesco ambayo yule mtu analalamikia, analalamika kwamba ile pesa yake shilingi 4,000 ya kukaa getini ilichelewa. Lakini kama klabu ukipata pesa unakuwa na maeneo yako ya kipaumbele, ndio hizo za mlangoni, ndio kwa kesi yake.
Yaani analalamikia shilingi 4,000.
Kwa hiyo sisi tuko kitu kimoja, na ni kwamba lazima sisi tuwe na maeneo ya kuyafanyia kazi. Tulikuwa na kazi ya mishahara, tulikuwa na kazi ya kupeleka timu Zambia, tulikuwa na kazi ya kutafuta nyumba kwa ajili ya wachezaji. Sasa huwezi kumpa mtu wa geti ukaacha timu isiende wapi? Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Sisi niwaambie wana Yanga, tuko kitu kimoja, kwamba makamu na mwenyekiti hawaelewani sio kweli. Hakuna ugomvi wala hakuna mvutano, isipokuwa watu wachache ambao walikuwa wananufaika na nini na klabu, ndio hama ilikuwa tatizo. Kwa hiyo
Kwa inaonekana hao wachache ndio ambao wanatengeneza hizi propaganda sasa kuivuruga timu na kuvuruga uongozi.
ombi langu ni kwamba kwa wanachama wote wasikubali mtu au kikundi cha watu wachache waharibu nini klabu. Klabu hii ni watu wa milioni, lakini kama ni kwa mtu mmoja au watu watano wanaimbisha klabu zima, kwa wale wote wale ni wahuni. Tusikubali, waseme ni sawa, lakini kikubwa ni kwamba lazima tuwe kitu kimoja. Hakuna mchezaji, hii timu inahudumiwa kwa 100%. Wamepata mishahara yao, mshahara mwezi wa 9 anapata kesho, hajawahi kukosa pesa yoyote. Na licha nje ya mshahara tunawapa allowance kila wiki ya motisha 100,000, na hiyo haijawahi kutokea. Kwa hiyo isije kasema kwamba watu hawalipwi, sio yuko wapi. Hakuna timu ambayo inahudumiwa kama ipo.
Kama hii hapa kwetu, licha ya changamoto zake za kupata mapesa.
Haya, hakuna timu inayohudumiwa kama hii licha ya kuwa na changamoto za pesa. Ndivyo ambavyo amemalizia Dkt. Mshindo Msolla, ambavyo ameweza kuelezea, amezungumzia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini pia kuhusiana na matokeo ya Young Africans ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye baadhi ya michezo na taarifa nyingine nyingi za uzushi ambazo zimekuwa zikisambazwa kwa makusudi ili kuweza kuchafua uongozi ama kuweza kuchafua klabu ya Young Africans kwa ujumla. Nafahamu utakuwa na maoni ama chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, basi nikwambie ni ruksa tu, hakikisha ama zingatia tu kwamba hautavunja sheria za mitandao ya kijamii, lakini uhuru unao wa kuweza kuandika kile ambacho unatamani kuweza kukiandika kulingana na taarifa ambavyo umeweza kuisikia. Ungana na wengine ambao wanafikiwa na taarifa hizi na tayari wameshakuwa wanafamilia wa Voice Kitaa TV kwa ku subscribe. Baada ya hapo zitakufikia na wewe kila siku na popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa kuichagua na kuiamini Voice Kitaa TV. Wakati mwema.